Naam, karibu mtazamaji, tunaendelea na mjadala katika siku ya leo, na kama nilivyokuambia kwamba tunajivunia katiba hii ambayo tuliweza kuidhinisha mwaka 2010, na ukiangalia wakati huo ikiidhinishwa na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki, mengi yalizungumzwa kwa kweli kwa taifa hili la Kenya kwamba ndio njia peke yake ya kueneza rasilimali kutoka serikali kuu hadi katika akaunti zetu. Hivyo basi maendeleo yameonekana, magavana wameridhika. Hivyo basi kila mtu anasema kwamba ugatuzi umezalisha matunda, lakini wapo wale watu waliobahatika kwamba walikuwa magavana wa kwanza mwaka 2013 uchaguzi huo wakapiga mpaka mwaka 2017 Agasti, kura zilizofanyika walipata kura chache, wamerudi mwaka 2022. Wako wengi, tutazungumza na John Mruttu kutoka Taita Taveta, tutakuwa na aliyekuwa Baringo, gavana wa Baringo wa kwanza, tutazungumza naye, na pia bila kusahau Jack Ranguma ambaye yuko studioni kule Kisumu, tutazungumza naye moja kwa moja. William Kabogo akishafika tutaungana naye studioni, lakini hapa studioni niko na Nadhif Jama. Karibu sana katika studio zetu kwanza. Nadhif, nyinyi ni wale watu ambao mlikuwepo ile miaka ya mitano ya kwanza, mkafanya mliofanya, wananchi wa Garissa wakaamua tofauti. Mbona umerudi? Labda mtu akikutizama na kuuliza mbona Nadhif amerudi?
Rashid, bismillah rahman rahim. Kwanza kabisa wacha nichukue fursa hii nikisema kwamba asante sana na kushukuru pia na washukuru studio Citizen kunipa fursa hii ya kuzungumzia watu wangu wa Garissa na pia kusema machache kuhusu yaliyotokea 2017 and pia the way forward.
Shukran. Naam.
Kwanza nikisema kwamba vile ulisema kitambo kidogo kwamba wengine wetu tumepata kura chache. For some of us hiyo si kweli. Si ati kwamba tumepata kura chache. In fact mimi kwa mfano na pia kuna wengine kama mimi, we were elected properly na watu wa Garissa. I was elected very very well watu wa Garissa, lakini kulikuwa na ukarabati ambao umetokea pahala pengi hapa nchini. One of them was Garissa, na hiyo ukarabati
Kuweka nje.
ikawaleta wale ambayo they were once termed as vifaranga vya kompyuta, lakini mtu kama mimi nimechaguliwa vizuri sana, the data is there and watu wa Garissa kwa wauliza vizuri. Hata hivi sasa ukipiga simu mtaani kule Garissa watakwambia kwamba hakika what happened is a different story.
No, umeleta hoja nzuri ambayo pengine labda pengine ilikuwa kwa sitakuelewa, lakini kidogo tu kwa kufafanua zaidi, maana yake kabla tuzungumze, umesema kwamba unaamini kwamba watu wa Garissa walikuwa wanataka uendelee na hatamu yako, na unasema kwamba palikuwa kuna ukarabati na kwamba kuna gavana ambaye ameweza kuhudumia, ili kuweka tu wazi ili swala wazi.
Lakini hata hivyo na
Baada ya kujua pana kuna ukarabati, kisheria ulifuatana na ama uliamua tu uache?
tulifuatia kisheria, lakini pia tukaona kwamba hakika kulikuwa na uzito zaidi wakati huo wa upande wa kina mahakama, upande wa mahakamani. Tukaona kwamba hakuna faida ya kufuatilia mambo kama haya ikiwa hakika kulikuwa na direction fulani where things were heading. So we quit the case. Lakini hata hivyo kurudi kwangu sasa hivi inamaanisha kwamba watu wa Garissa bado wana hamu, wana nia ya mimi kurudi ili tuendelee na zile kazi mazuri ambayo tumeanzilisha 2013 2017.
Na kuna swali moja nitakuuliza tu, maana ni taarifa ambayo tuliandaa nayo wiki iliyopita, Nadhif, kabla uzungumze uliowafanya na labda pengine ambao hukuyafanya. Tulishangaa sana wiki iliyopita kwamba kama uliangalia taarifa kwamba palitokea moto katika soko na wakazi wa Garissa wakapoteza mali yenye thamani ya pesa nyingi tu sana, wakiwa na shida ya gari la zimamoto.
Naam.
Wewe ulikuwepo miaka mitano uliokuwepo, na hivi sasa kwa yule mfanyibiashara anahisi vipi kwamba kwa miaka 10 hiyo ya madaraka ya uongozi wa ugatuzi anaweza kutaabika bila kusaidiwa kwa zimamoto kufika kwa muda unaofaa na kuweza kusaidia?
Rashid, hii ilikuwa ni jambo hakika ya kusikitisha sana, kwa sababu mimi nilipokuwa pale nimeanzilisha the first major fire station, first major modern fire station, naweza nikasema kwamba in the entire Northeast Province. Station ambayo hakika ilikuwa na magari very modern, almost 6 of them, ambayo ilikuwa ikifanya kazi vizuri kabisa. Station hata ndio amekuja kunifungulia alikuwa ni launch alikuwa ni President Uhuru Kenyatta and his deputy at that time. So Hiyo station ambayo imefanya kazi vizuri, very modern, working very well, sijui imkwaje kwamba sasa juzi hakuna hata gari moja ambayo imetoka kuwasaidia hawa watu ambao mali yao yamepotea. Hatujui. So ni kama kwamba kulikuwa na negligence ya aina ya kijuu kabisa ambaye iliyofanya watu, yani hakika watu wote Garissa wameshtuka sana, wameathirika sana na wamesikitika sana kwamba station kama hilo ambayo ilikuwa ikifanya kazi kwamba sasa hivi hakuna chochote.
Na unapozungumza hivyo Nathif, kuna swali linaibuka ni kwamba je, unadhani kwamba kuna ile hulka ya kwamba miradi inayofanywa na Rashid Abdalla akishaondoka Nathif akiingia kuna uwezekano asiendeleze?
Kitu ya kusikitisha nao. Kuna watu, baadhi ya magavana, and hii mimi nasema without any fear of contradiction, baadhi ya magavana ambao waliingia baada yetu, they have that very very unfortunate kwamba intentions ya kutoendelea na kazi vizuri ambayo sisi tulianzilisha. Kunao baadhi wao.
No, baadhi wana jambo la kusikitisha zaidi.
Naam.
Mtu anapopitia anaposikia Nathif Jama na anaposikia anapokuwa anafanya utafiti wake anaona kwamba huyu ni msomi ambaye amefanya kazi tu nyingi hususan katika sekta hii ya benki. Ushakuwa pia vile vile naibu wa rais katika benki ile ya Sharjah. Ushawahi kuja kufanya kazi katika benki ya First Community Bank. Mtu anajiuliza mbona uache hayo ambayo umeyafanya, ambao kuna watu wa benki wanajivunia matunda yako kwa uongozi wako, na uamue urudi? Manake ulikuwepo ukaingia katika uongozi, yakafanyika yaliyofanyika, umekaa nje. Nini kinakufanya kwamba labda usingeendelea mambo mengine, urudi tena Garissa utafute tena ugavana?
Hili swali hakika ni swali nzuri, Rashid. Kuna wakati haswa pale mwanzoni pale nikasema kwamba labda hakuna haja tena kurudi siasa because mimi kama ulivyosema I had a different field professionally, lakini saa zingine waona kwamba hakika kuna demand, kuna need, kuna calling fulani, watu wanakuambia kwamba bwana, hapa wewe ndio ulianzilisha na kuna a lot of activities ambazo umezifanya vizuri na sasa hivi haziendelei vizuri. Kuna stalled projects ambayo wewe unaanzilisha mazuri mazuri. Kwa hivyo ni kama kwamba mine is really more demand driven. Ni kama watu wa Garissa ndio haswa wamependelea mimi nirudi, na nina nia kwamba watu wa Garissa wamependelea nirudi na watarudisha vizuri.
Na bila shaka watu wa Garissa ndio ambao wamemtaka Nathif Jama arudi na imani kwamba ataendeleza. Lakini je, kampeni zilivyokuwa wakati wa nyuma ndio zilivyo sasa? Sera alizokuwa nazo wakati wa nyuma ndizo alizo nazo sasa? Tutakuja tuzungumze naye kwa kirefu zaidi, lakini kwa hivi sasa tuelekee moja kwa moja katika maeneo ya Taita Taveta ambapo pia vile vile tupata fursa ya kuzungumza na John Mruttu ambaye pia anamfahamu vyema hapa Nathif Jama, miongoni mwa wale magavana walioanza una ugatuzi wa kwanza mwaka 2013. Tusikie naye kama gavana aliyekuwepo wakati wa nyuma, mbona John Mruttu amerudi kinyang'anyironi kutaka kuiongoza tena Taita Taveta?
Kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti ambayo imeweza tu kutoa wagombeaji 13 ambao watakuwa wanawania kiti cha ugavana katika kaunti hii, na hii leo tu nimeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na aliyekuwa gavana wa kwanza katika kaunti hii, Engineer John Mtuta Mruttu, ambaye aliweza kuongoza katika kaunti hii kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017. Na hii leo tu ningeweza kupenda kutangamana naye na kuweza kuzungumza naye kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo swala ambayo limeweza kumpelekea kuweza kutaka tena kugombea kiti hiki haswa mwaka huu wa 2022. Pengine gavana, utaweza tukaribia hapa na uweze ukanieleza tu ni nini ambacho kimekusukuma wewe kutaka kuwania nafasi hii ya ugavana mwaka huu wa 2022.
No, asante, asante sana Keith kwa nafasi ya kuzungumza na watazamaji wenu. Na swali lako jibu ni kwamba ni pressure kutoka kwa jamii. Kuanzia 2019 mpaka hivi sasa nimepata pressure nyingi sana, na pressure hiyo, wale ambao wamekuja kuniwekea hiyo pressure wanasema kiwango cha huduma kimeshuka sana katika kaunti hii. Wanalalamika wakisema kwamba madawa hayapatikani katika vituo vya afya. Wanalalamika wanasema wahudumu wa afya wanakuwa harassed, wengine wanafutwa. Katika elimu vile Vile wanalalamika chekechea, siku hizi watoto wanatozwa karo na wakati mwingine vile vile kufukuzwa nyumbani. Na wafanyabiashara vile vile wanalalamika. Watu wa sokoni wanasema masoko hayana taa, hayana maji, hakuna ulinzi na ushuru unapanda juu. Na hata wafanyikazi wa kaunti pia wanalalamika wakisema kwamba mishahara yao inachelewa miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo kwa ufupi, kutokana na pressure hiyo, vile vile na kutoka kwa viongozi wa dini mbalimbali, basi baadaye nikafanya maamuzi, nikaona wacha nisikilize kauli ya hao ambao wamenitembelea, na nikutambua kwamba mambo yakiwa mazuri kwenye kaunti basi yanakuwa mazuri kwa kila mtu. Manake ijapokuwa mimi mwenyewe sio lazima niende kutafuta matibabu katika hospitali za serikali, lakini wanafamilia, majirani na watu ambao wananijua wakipata changamoto kama hawapati huduma nzuri na hawana pesa, basi wengine huja kwangu wakiomba msaada. Basi baadaye nikafanya maamuzi kwamba wacha nisikilize kauli ambao wale ambao wamekuja kwangu, na ndio maana nikasimama tena kurudi kuomba kibali kwa mwananchi na kwa Mwenyezi Mungu, ili nikawe gavana wa kaunti hii baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8.
La mwisho tu, pengine una imani kwamba utaweza kutoa ushindi katika uchaguzi wa mwaka huu 2022? Na je, ukiwa na imani hiyo, ni lipi tu ambalo unaweza kueleza wale wawaniaji wengine ambao wako katika nyadhifa wanapigania nyadhifa hii?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho lazima tusisitize ni kwamba tunataka siasa ya 2022 iwe siasa ya amani. Manake tunataka kwamba bado jamii iwe moja, na ninawasihi wale wote ambao tunashindana nao basi tushindane kwa sera, lakini watu watumie lugha ambayo itahakikisha kwamba bado kuna amani na bado jamii itabakia pamoja. Swala lako linaniuliza kwamba najuaje kwamba nitashinda. Mimi sina pressure sana, sina wasiwasi sana. Manake wale ambao walinitafuta nyumbani wakaniambia kuna hizo changamoto, basi hao hao ndio watakaonipigia kura. Kwa hiyo matumaini yako makubwa sana, manake kila mahali ukipita unasikia heri Mruttu, heri Mruttu, na ni kwamba ni watu kweli wanafananisha kile kiwango cha huduma ambacho walikuwa wakipata 2013 mpaka 2017 na hali ilivyo hivi sasa kuanzia 2017 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo matumaini ni makubwa. Kwa hiyo ninataka kuambia watu wetu pia kwamba kaunti ya Taita Taveta iko salama kwenye mikono yangu na Madam Janet Mwawasi Oben ambaye ndiye atakayekuwa naibu wa gavana wa kaunti yetu ya Taita Taveta.
Sawa sawa, shukran sana mheshimiwa. Ndio baadhi tu ya semi zake aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hii ya Taita Taveta, na ameweza tu kuweka wazi kwamba ana matumaini kwamba ifikiapo tarehe 9 Agosti basi ataweza kutoa ushindi wa kiti hiki cha ugavana, na pia tu ameweza kusisitiza na kuweza kutoa wito wa amani kwa wanasiasa pamoja tu na wananchi, hasa wanapoendeleza kampeni zao katika kaunti hii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na mtazamaji, umeweza kumsikia John Mruttu ambaye alikuwa gavana wa kwanza, kama alivyo hapa Nadhif Jama studioni, kama alivyo Jack Ranguma kule Kisumu, kama ilivyo kwa Benjamin Cheboi na wengine wengi ambao hawakubahatika ama kwa sababu moja ama nyingine walilazimika kutoendelea mwaka 2017. Labda nitakuuliza swali moja kabla niende kwa Jack Ranguma, ambao nitamuuliza swali hilo hilo. Kuna mtu anakaa na kutizama hapo anasema, ni nini ambacho kama ulipewa miaka 5 na haukufanya, mbona waamini kwamba sasa hivi wakikupa utafanya? Swali mtu anauliza kama swali kama hilo kwamba ni kipi ambacho unaamini kwamba wewe hukukitekeleza ambapo hivi sasa unaweza kukitekeleza?
Hakika Rashid, si ati sharti kwamba haikufanyika ama hatukufanya, ni vile kazi umeuanza ama ulikuwa na nia ya kuanzilisha ya second term, halafu ndio hukubahatika. Ndio hiyo tu. Kwa mfano upande wa afya tulifika kiwango ambayo Garissa County tulikuwa top in the country, mpaka pia tukapewa award na national government. At that time waziri alikuwa ni Philip I forgot his name, the minister at that time of health, akatupa award kwamba yani hakika tulifanya kazi ya maana kabisa upande wa afya, kwa upande wa afya, particularly upande wa referral system, upande wa drugs and supplies, upande wa mortality rates na mambo kama haya, mpaka hakika sote tumeona kwamba Garissa County tulikuwa tukifanya kazi ya maana kabisa.
Kwa Bwana Malala.
Now today waambiwa kule Garissa na watu waweza kuuliza mtaani kule Garissa, unaambiwa kwamba hakuna dawa hospitalini, mara wasikia hata hakuna gloves hospitalini. Ndio washangaa kwani yale yote ambayo tuliyafanya imeenda wapi? So sometimes yani nia ya kurudi ni hakika kurekebisha yale ambayo yameharibiwa na wale ambao walikuja baada yetu, na ili tufanye zaidi mema. Mfano mwingine, mimi nilikuwa yani wa kwanza katika nchi hii kuanzilisha program ya empowerment ya youth na women. Ilikuwa na jina ya Ugatuzi na Kazi, ambaye hakika watu wengi sana, wakina mama, vijana, wazee wamefaidika sana. Walikuwa wakifanya kazi nzuri sana ya to clean, kusafisha mabarabara, kufagia mabarabara, kukata hizi weeds ambayo si mazuri mazuri. Akaja huyu mwenzangu baada ya mimi akawatorosha wote wale wote, na hiyo hakika imeleta yani negativity kubwa sana, yani watu wengi sana wameathirika, mpaka pia hiyo kuathirika it has been felt all the way to the local markets, bila hawa watu walikuwa wakifanya kazi ya maana na wametoroshwa. Mambo kama hayo. Kwa hivyo yangu hakika
Wewe huendi kurekebisha, unaenda kuendeleza kile ambacho ulifanya.
kuendeleza kazi ambayo nimeendesha, na of course kuna few important things ambayo lazima pia tuongeze. Kwa mfano ujenzi wa soko ya Garissa ambayo juzi imeteketeka, was a big plan for me na mambo kama haya.
Na bila shaka tutazana kwa kirefu zaidi. Anasema kwamba yeye si kwamba katika mtazamo wake anawaambia watu wa Garissa kwamba ati naomba kurekebisha hili, aliyoyafanya ambao labda pengine hayaendi sawa, anataka apewe nafasi yaendeleze na lete mengine zaidi. Pia tutakuwa tunazungumza na wakazi wa Garissa ambao wapo, waweza kutumia ujumbe mfupi kwa simu ukatuzungumzia kuhusiana na alivyofanya miaka 5 Nathif Jama na ilivyo kwa miaka 5 ambayo tangu mwaka 2017, na wewe mwenyewe watarajia nini kutoka kwa kinyang'anyiro cha ugavana katika uchaguzi unaokuja. Tuelekee kule Kisumu ambako Jack Ranguma tunaungana naye moja kwa moja. Jack Ranguma, nafikiri unajivunia pia vile vile miaka 5 ya kwanza ya kaunti hiyo ya Kisumu, lakini swali ambalo mwana Kisumu akikutizama na kuuliza, mbona umerudi Jack Ranguma? Naam, Jack Ranguma, kama unanipata, swali ambalo tunauliza wananchi ni kwamba mbona umerudi katika kinyang'anyiro cha ugavana? Na mtanipa dakika kadhaa tu tuje tuweze kuzungumza naye ili aweze kuzungumza zaidi kuhusiana na yale, lakini kabla tuelekee Baringo, kuna maswala ambayo kwa kweli ni ya kipekee katika maeneo ya Northeastern ambao watu wengi wametaka kwamba waweze kutatuliwa. Mfano kama masuala ya afya ni mojawapo ya swala ambalo wale linawachanganya wengi, watu wanatembea umbali kwenda kupata matibabu, wanakwenda hivi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wa Northeastern wanavihitaji. Masuala ya lishe bora na lishe inayopatikana kwa muda unaofaa kwa kila mtu ni swala ambalo linaweza kuwachanganya zaidi, na pia vile vile sehemu baadhi ambazo zina ukame ni swala ambalo linaweza kuzungumziwa. Unapokaa hapa Nathif Jama, kabla ya kuelekea maeneo ya Baringo, ni sera ipi ambayo uko nayo ambayo kwa mtazamaji ambao anaangalia, maanake wote waliokuja waliahidi, waliokuwepo walisema tutafanya, tutakuwa na lishe, lakini labda pia sasa hivi baadhi yametekelezwa, baadhi hayatekelezwa. Ni nini ambacho uko nacho ambacho haitofika mwaka 2027 aje Mkenya aseme Nathif ulisema lakini hukutekeleza? Ni nini kwa masuala hayo matatu muhimu kwa wananchi maeneo yale?
Rashid, mimi yangu hakika ni kama wanavyosema, na hii slogan ambayo mimi naitumia sasa hivi katika kule kampeni zangu ni tried and trusted, si ati kujaribu ama kubahatisha. Tumeyafanya, wakazi wa Garissa wameiona wakajivunia naye, na hivyo tuendelea. Kwa mfano, nishakupatia mfano wa healthcare. Kama unavyosema, watu wetu kweli wengi wao wanaishi upande za reserves. Tulikuwa na what do you call ambulances. Almost every ward you'll find two ambulances, but wards haziko mbali mbali.
Two ambulances ready. Ikitokea anything, mama ndio labda tusikie kwamba kuna mama fulani ana haja kuzaa ama nini, hiyo ambulance iko tayari. So basically we covered, tumecover county vizuri kabisa in a way that and hakukuwa hakika na you can say kama we were almost perfecting ile reach out to the communities in the farthest corner of the county. Mambo ya agriculture sisi ili watu wetu wapate chakula pia kadhalika pia tumeanzisha vizuri kabisa.
Maana lishe, chakula ndio ambacho
We in my second term nikirudi, na hiyo ilikuwa intention yangu ya hakika 2017 pia, ni kwamba we will go into irrigation in a big way. Hapo hapo kwa I mean Garissa, tukitumia maji ya Tana River na pia kule outskirts pia tukijaribu kupata maji from the aquifers ambayo tuko nazo ili watu wetu wasiathirike sana mambo ya ukame. Hii ni long term plans ambayo tulikuwa nazo, na hivi sasa nikirudi kwa bidii ya Mwenyezi Mungu tutaendelea na hiyo ujumbe muhimu. Kwa hivyo kuna programs kubwa kubwa ambazo niko nazo in my manifesto, including hiyo mambo ya dryland farming, including mambo ya markets for our people everywhere, ndio kina mama wafaidike.
na bila shaka
Naam.
na wasitembee kwa muda mrefu kuweza kutafuta soko. Ndivyo anavyosema kwamba ana mipango kuhakikisha kwamba anaweza tumia ardhi licha kwamba ni kavu maeneo yale, lakini wakafanya kilimo cha unyunyizaji na pia wakatafuta baadhi ya visima maeneo mengine ya mbali ili kuhakikisha kwamba wakazi wanafanya kilimo na pia wanatumia maji yale kwa mifugo na pia maisha yao. Na mturudi kidogo Nathif Jama kwa Kisumu tumpate Jack Ranguma, anasemekana kwamba kidogo sasa ananisikia. Jack Ranguma, kwa mtu ambaye anakutizama, nimemuuliza maswali hapa Nathif Jama ambaye amerudi kwa awamu yake ya pili kwa ya tatu ya ugavana. Unarudi kurekebisha ama unarudi kuendeleza ulioyafanya? Jack Ranguma.
I'm coming back to continue to progress on a trajectory that I had started when I started as first governor. It's not to start new things, because I think that there are still a lot of things that we need to complete. And I need to consolidate them and complete them and complete the development that I initiated.
Na sasa nimeweza kupata na nimekupata Jack Ranguma, sijui kama utaweza kujaribu kuchanganya kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza ndio watu waweze kukufahamu zaidi, lakini nitakuwa swali moja ni kwamba ulikuwepo na umerudi tena kwa kinyang'anyiro hiki cha ugavana, labda pengine, na nikakuuliza kwamba umesema unakuja kuendeleza, ni vitu gani tofauti ulivyo navyo hivi sasa na ambavyo haukuwa navyo mwaka 2013?
Are you still there? Unfortunately, I will not be able to address you in Swahili, but I think the most important thing is to say is that I want to go and complete those projects that I started. In these 5 years, it's not easy to start new things, and I had a very broad way of addressing the issues of the people of Kisumu. And those issues I want to go and complete, because a number of them have been abandoned. And I would like to go and complete them to ensure that, yes, we achieve a final result and we have a legacy that we can work on.
Na ili kufafanua tu kwa wanaotizama, unaposema kwamba kuna baadhi ya miradi ama unasema kwamba some projects have been abandoned, unaweza kufafanua which projects exactly unaweza kuzungumza kwa kwamba this project I started lakini iliachwa baada ya muda fulani. Can you give us the exact project that were abandoned according to you?
There are a number of them. One is I was working on a UN program to bring health closer to the people. And the purpose of doing that is to ensure that people were able to get to health facilities and get medicines and be supported clinically at the health center level.
We are working towards a universal health program for Kisumu, and that is still far away from being completed. I managed to build 70 new health facilities, and I think that we still need to build a few more and equip them to support our people. There are some that I built that have not been staffed. I was in Kodingo yesterday, a very beautiful health facility that has been abandoned. I was in Nyakwere the other day. Well, they are just starting to put in staff 5 years down the line. I can mention many more.
Naam,
And then we, on agriculture, yes.
yes.
I had started giving people livestock and as a means of a livelihood to help our people. I am glad that has continued in the new government, but it's haphazard, and we need to streamline it to ensure that we help change also the nature of livestock that we have in the county.
Naam, shukran sana, tutazidi kuzungumza na Jack Ranguma ambao katika maeneo ya Kisumu, lakini inaonekana mnazungumza wimbo mmoja na inasikitisha sana kwa sababu miradi ambayo inafanyika katika kaunti ni miradi inayotumia pesa za serikali ambayo ni pesa za mtoza ushuru. Inahuzunisha ikiwa wewe unasema kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo haikuendelezwa kama ulivyotoa mfano wa zimamoto na kadhalika. Jack Ranguma pia anasema kwamba kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo alifika naona kwamba pia havijashughulikiwa kamilifu. Ile hali ule ni ushuru ambao umeachwa umepotea, ile hali ni nguvu za mwananchi ambazo hazijazalisha matunda. Kwa nini iwe hivi? Na je, manake natia wasiwasi kwamba je, pia Nathif Jama mfano akichaguliwa naye pia ataenda kuacha miradi ili mizuri iliyofanywa na mwenzake? Mbona kusiwe na muendelezo wa miradi kwa serikali inayoingia na serikali iliyokuwepo?
Hii nafikiri Rashid, ni vile nilivyosema hapo awali, ni kitu cha kusikitisha, lakini mimi binafsi nafikiri it depends on person to person. Wewe ile leadership quality ambayo Mungu amekupa ndio itakuguide kwa mambo kama haya, na ile kuhisi kwamba ikiwa hutaendeleza hizo projects, basi ni kama unawafanyia dhulma hawa watu wa hilo eneo ama that county. Kwa hivyo hii vision ambayo lazima tuwe nayo ni kwamba hii ni it's a government system. Government system lazima iendelee from one person to another person. President Uhuru Kenyatta mpaka sasa hivi labda bado anatimiza zile projects za bwana Kibaki, si ndio hivyo?
Naam.
Huwezi ukasema kama mimi nimeingia leo hata kesho nitasimamisha yale ambayo yamefanywa na mwenzangu hapo awali, haiwezekani. Lakini unfortunately vile nilivyosema, it depends to person to person. Na nafikiri wale kuna wengine, kuna watu ambao wamekuja baada yetu, some of the counties tunajua wale they pushed, wameendelea vizuri na zile ambayo mambo yale ambayo yametendwa na yule mwenzao mbele na hapo, lakini sisi Garissa tukubahatika. Hiyo nasema bila wasiwasi, bila shaka kwamba watu wa Garissa hawakubahatika. Si tu kwamba yale ambayo mazuri mimi nimeanzilisha hazikutendwa ama hazikuamilishwa, lakini pia yale ambayo mimi nimeanzilisha zimeharibiwa zaidi. Na hii pia kuna baadhi ya kaunti zingine hiyo shida imetokea.
Shida imeweza kutokea. Tutakuja tuzungumze zaidi hapa na Nathif Jama. Tuelekee kwa maana naona kwamba kauli yako inaoana na ya Jack Ranguma kuhusiana na miradi ambayo labda pengine haikuendelezwa, nyingine mengine imekwama, nyingine imeachwa na inauma sana kwa sababu hizo ni nguvu kazi za Mkenya, manake ni ushuru wa Mkenya. Tuelekee kule Baringo pia tuweze kumsikia Emmanuel Cheboi ambaye alikuwa kwa gavana katika maeneo ya Baringo, naye pia yeye sasa hivi yupo na anataka tena na tena na tena. Je, nini kimemfanya arudi? Ni kwamba uongozi uliopo hajaridhika nao ama anahisi ana deni kwa ahadi alizompa mwana Baringo mwaka 2013?
Asante sana studio. Niko katika kaunti ya Baringo, mji wa Eldama Ravine, ambapo tuko na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hii Bwana Benjamin Cheboi. Ataenda kutuelezea ni kwa nini anataka kurudi kama gavana kwa mara nyingine tena wa kaunti hii ya Baringo.
Devolution ama ugatuzi ilianza mwaka wa 2013.
Na unajua sisi wa magavana ambao tulianza hii kazi, tulianza foundation. Na kusema kweli, ile kazi tulifanya kutoka 2013 mpaka 2017, ingawaje ilikuwa ni mwanzo wa ugatuzi, ilionekana Kenya mzima. Na hata hapa Baringo, watu wa Baringo walikuja baadaye wakatambua kwamba ile kazi tulifanya, ile mpango tuliweka, iliendelea kwa njia mzuri. Ndipo sababu watu wengi wa Baringo County baada ya sisi kutoka katika uongozi mwaka wa 2017 wakagundua kwamba ile kazi tulifanya ilikuwa kazi nzuri sana. Wale walichukua usukani baada ya uongozi wetu hawakuweza kufikisha kiwango ile tulikuwa tumeanzisha, na tena hawakuendelesha mipango ile tulikuwa tumepanga vizuri, ambayo ingechukua sisi miaka 10 na zaidi kuendelesha. Ndio sababu watu wengi wa kaunti hii wakaja wakaniambia, "Governor, inaonekana tulikosea mwaka 2017. Afadhali urudi ukuje kwanza ukamilishe kazi zile ambao ulikuwa umeanzisha, kwa sababu mengi ya kazi hizo ziliachiliwa bila kumalizwa." Muda wa miaka 5 ni ndogo sana kwa kiongozi yeyote ambaye anataka kuongoza nchi yoyote ama sehemu ya nchi yoyote kama gatuzi ndogo kama Baringo, kwa sababu yale miradi ambayo unaanzisha, yale mipango ya maendeleo ambayo unaanzisha haiwezi kukamilika baada ya muda wa miaka 5, hasa kwa sisi ambao tulianzisha tukiwa na Transition Authority. Miaka 3 tulifanya tukiwa pamoja na serikali kuu kupitia Transition Authority. Miaka ile ingine ilibakia miaka 2 ndio tulipanga maneno yote vile tulipanga. Sasa nimesema kwamba yale miradi ambayo tulianzisha yaliachiliwa angani kama haijaisha. Na hizo miradi bado yule gavana alirudi, alikuja kuchukua usukani, aliweka kando hizo mipango na kuachilia na kutoweka pesa ya kuzikamilisha. Ndio sasa ni ya maana kwa sisi tuhakikishe kwamba tunatoa value kwa pesa ya mwananchi ambao zimetumika katika hizo miradi kwa kuziendelesha na kuzimaliza.
Kwa nini unaona uliweza kushindwa hapo 2017?
Ni mambo mengi. 2017 mnajua mambo ya uchaguzi katika sehemu hii inategemea uchaguzi wa chama, na wakati huo tulikuwa katika chama cha Jubilee, na mipango ya uchaguzi wakati huo pengine haikuenda sambamba vizuri, lakini kwa vile mambo yaliendelea hivyo, inasemekana asiyekubali kushindwa si mshindani. Vile walishinda, iwe ni kwa njia ya haki, mimi nikaona pengine hebu tuachie hawa wananchi hawa ambao wamechaguliwa na wananchi, tuone vile wataweza kuendeleza miradi. Kama wangeendelesha vizuri, hakungekuwa na sababu yoyote sisi kurudi, lakini kwa vile waliachilia mipango ile tulikuwa tumepanga, kazi ile tulikuwa tumeanzisha, mambo mengi yalisoroteka.
Uko na imani kuwa utashinda uchaguzi wa mwezi wa 8, na kwa nini una imani hiyo kama iwapo uko na hiyo imani?
Niko na imani sana kwa sababu kwanza tulienda kazi kwa kushindana katika mchujo. Wakati ule tulikuwa nashindana katika chama cha Jubilee, na wananchi wakaamua kwa njia iliyo wazi, wakaweza kunipatia kura zaidi. Nimeshinda na kura zaidi ya 15,000 kwa yule ananifuata, na zaidi ya kura 20,000 kwa yule alikuwa namba 3. Sasa kama nimekushinda na kura 15,000 na wewe unarudi kwenda kusema hujashindwa, hawa wawili pia ni wale hawakutosheka na kura za mchujo. Ingawaje kuna sheria katika chama cha UDA ambayo inasema kwamba kama unashindwa na uko na tashwishi ama unafikiria kwamba kura haikupigwa kwa njia mzuri, unaweza kufanya appeal katika chama kwa tribunal ya chama. Lakini Hawa wenzangu hawakuenda, walijipiga kifua wakasema sisi tumeshinda, na ingawaje hawakushinda, hawakuenda pia kwa UDA kwenda kusema kulikuwa kuna makosa hapa na pale. Wakasema wacha tuende kwa independent. Ndio tunakaribisha hawa, na wananchi wenyewe ni wale wale, wapiga kura ni wale wale. Sijui watapata kura kutoka sehemu gani nyingine ambayo sio hapa kaunti hii.
Kutoka kaunti ya Baringo, jina langu ni Evans Kimayo.
Naam, shukrani sana Evans Kimeo. Nafikiri kuna mengi ambayo yamezungumzwa ambayo tutakuwa tunamuuliza pia vile vile ndugu yangu Nadhif, kwa sababu kuna wale wanasema kwamba miaka 5 ya kwanza magavana wa kwanza labda walikuwa wana miaka 2 tu ya kufanya maendeleo, miaka 5 kwa ni yale masuala ya serikali ya mpito kuhakikisha kwamba wanafahamu nyenzo za ugatuzi na vitu kama hivyo. Hivyo basi hata kama walifanya, lakini wangefanya mengi zaidi kwa ile miaka 5 ambayo inafuata. Lakini kuna kitu kingine pia amesema kwamba siasa hivi sasa wakati huo zilikuwa zinaegemea chama, miungano na kila kitu. Je, sasa hivi kina Nadhif wanapokuwa wanarudi, je, bado siasa zinaegemea chama, ukabila na kadhalika, na wanahisi kwamba huenda ikawanyima nafasi ya kupata nafasi ya kuhudumia wananchi? Tutazungumzia kwa kirefu zaidi baada ya mapumziko mafupi.